Basi nikukaribishe katika chuma kali Lan DJ, bila kusahau mitamboni, tunazidi kuungurumisha vizuri tukitokea mjengoni. Hii hapa chuma kali zaidi. Hii ni kwa ajili tu ya mtandao wangu wa YouTube, utaipata pale, wanaita No Study in Love, yani hakuna kusoma kwenye mapenzi. Yani ina maana kwamba ukichanganya masomo na mapenzi, masomo lazima yashindwe. Mara nyingi sana nakuwaga hivyo. Tunaona wengi sana wanaacha kazi kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya mapenzi. Wengine wanaacha, wanagombana na wazazi kwa ajili ya mapenzi. Lakini pia wengine tunaona kabisa wanaacha shule kwa ajili ya mapenzi. Sasa hii inaitwa No Study in Love, yani hakuna kusoma kwenye mapenzi. Na kama endapo ulikuwa unashika nafasi ya kwanza shuleni, unapata marks za kutosha na vitu vinginevyo, ukijiingiza tu kwenye mchezo, mara nyingi sana lazima mabadiliko yanatokea. Hata kama ulikuwa na tabia mzuri, ukianza kuingia kwenye mambo, basi tabia inabadilika. Hapo anasema no study in love, hakuna kusoma kwenye mapenzi, usomaji haupo, hasa hasa kwenye shule. Twende katika episode ya kwanza Lan D mitamboni 0786855278. Utakuwa sambamba nami mwanzo hadi mwisho wa hii picha. Hii picha si njiani, tunagonga mpaka final. Twende sambamba. Basi tunaanza na episode ya kwanza.
是
Anasema nina miaka 18.
1.6米，吃榴莲。
Mimi ni mwanamke lakini pia na urefu wa mita 1.65. Sijajua damu yangu grupu gani, kama A au AB.
哦，对，O 型，
Lakini ukweli kwa mimi damu yangu ni grupu O.
攻，身材高挑，智商
Anasema mimi ni mwembamba lakini pia ni mrefu.
看，别人都是这，
Lakini pointi kubwa kabisa mimi ni mzuri sana.
根本一开始就已经到了终点线。我叫初英英，在
Jina langu naitwa Chu Yingying.
这所学校，
Nasoma katika shule moja hivi wanaita Chinteng International. Hapo ndipo ambapo binti anasoma, ni haya mazingira ambapo unapoona.
很多优秀的学生都在为
Anasema mara nyingi sana wanafunzi ambao wanafanya vizuri uwaga wanasoma, muda mwingine wanapitiliza mpaka wanakuwa vichaa.
考是变态种
Sasa mimi ni mtu nadra kati ya viumbe nadra katika ulimwengu.
惯，全世界都羡慕我。
Siku zote waga nasoma, lakini pia napata marks za kutosha tu, huwa napata marks ya A.
你的消息了。
Na hiyo imesababisha watu wengi sana kunimisi na pia watu mbalimbali kuanza kunitafuta.
现在我今天在校长办公室，
Sasa kuna watoto fulani walikuwa hapa shuleni, walikuwa juu, walikuwa wanajadiliana, anasema polisi,
他们家那么有钱，
lakini kuniambia kama ametekwa ni uongo.
我觉得他可能是得罪人了吧，他讲话那么难听。我听说是撞邪了。
Anasema nimesikia jambo, kuna jambo fulani hivi la siri.
不能啊，肯定是那个升学名额把他。
Anasema labda inawezekana kweli.
刘文静，你干嘛？
Sasa wakati huo kuna bwana mdogo mmoja hivi alikuwa anapita, alikuwa amechukua boksi, anamuita Sukongli. E bwana, mzigo wako hapa, Chuying ametuma. Chuying?
不是不见了吗？怎么还能寄快递啊？
Chuying na maana hajapotea. Twende jamaa tukaangalie. Wale wa Mbeya walikuwa wanaenda kutazama. Bwana mkubwa alipoangalia ule mzigo, ni kweli ulitumwa na Chuying. Bwana, eti inawezekanaje?
不止什么之类的。
Lakini inawezekana labda ametuma masikio au macho mu. Bwana mdogo sasa anafungua kwanza lile boksi. Ni binti ambaye amepotea kwa kipindi kirefu, hasa ni kama siku 3 hivi sasa hizi haonekani. Sasa ndani ya boksi amekuja kuangalia, amekuta nailoni, alafu kuna boksi ndanimo. Na ile boksi ilikuwa limefungwa vizuri kabisa. Kwa nini amemtumia huyu zawadi? Utajua vizuri. Anaenda kufungua ile zawadi ndani, anakuta empty. Yaani hakuna kitu kwenye ile boksi. Watu wanashangaa, he? Sasa mbona hakuna kitu ndani? Mwenyewe alichanganyikiwa, hii zawadi ina maana gani? Akawa anajaribu kutafuta labda nitapata ushahidi hapa na pale, au baadhi ya maneno fulani au kitu fulani ambacho amekiweka. Baadaye akagundua amesema imetumwa kutoka Starbell katika eneo la Sushi.
ndo ambapo imetoka. Jamaa akaona hapa jibu liko moja tu, akaamua kufunga, hatimaye akakimbia. Hatujui anaelekea wapi, lakini inaonekana anakimbia kweli. Wanafunzi wenzake, baadhi ya wanafunzi wenzake walikuwa wanashangaa.
那个，你知道刚才包裹里东西吗？
Akamuita Nike, vipi kuna kitu chochote mkononi kwenye package?
还以为啊脚趾，结果是空包裹啊！
Anasema hatujaona. Anasema tulikuwa nadhani labda kutakuwa na kucha zake au ulimi wake watu wameukata wameutia humo, kumbe hakuna kitu.
会知道，
Anasema mimi najuaje?
你们跟他很熟吗？
Kwani nyinyi wote si mlikuwa marafiki naye?
玩失踪就玩失踪，装什么神秘啊？就那么喜欢博人眼球啊？
Anasema huyu msichana itakuwa labda anaigiza, anataka tu kuweka watu kwenye tension na ndio maana amekimbia, amejitorosha mwenyewe.
我也觉得，我总觉得许坤一定有什么。
Anasema hata mimi pia nafikiri hawa watu itakuwa labda kuna mpango ameupanga kati ya huyu bwana mdogo ambaye anamuita Su ambaye amechukua ile boxi pamoja na binti, labda kuna mpango anaupanga wa jamaa, na ndio maana binti ameamua kukimbia na kutoroka, haonekani leo siku ya tatu. Sasa bwana mdogo amechukua moja kwa moja ameenda mpaka kituo cha polisi.
他寄了一个空盒子给我，
Anasema amenitumia mimi, lakini box halina kitu.
看上面时间，前天寄出，
Hebu angalieni juu hapo, kuna maneno yameandikwa.
前天到现在，
Na hilo box limetumwa siku tatu nyuma zilizopita.
为什么他会给我寄这个？
Nachojiuliza kwa nini alikuwa anatuma box tupu kwangu mimi? Hapo mimi ndo nashindwa kupata majibu.
觉得这根本不是寿司。
Hapa inahitaji tu makini. Anamwambia unamaanisha nini?
字母
Anasema someni haya maneno ya kwanza hapo juu.
SOS
Maneno yameandikwa SOS.
初一求救，
Anasema ndiyo. Hayo maneno inamaanisha kwamba kuna msaada unahitajika.
看不出其他任何信息。
Sasa hatuwezi tukampata huyo mtu bila ushahidi wowote ule.
什么吗？
Anasema kwenda maana kuna jambo gani baada ya hili boksi? Bwana mdogo anasema mimi kwa kweli sielewi chochote kile.
地址显示是他家，
Ile inavyoonekana hiyo anwani na hiyo nyumba ambayo box imetumwa ni sehemu ambapo itakuwa pana matatizo makubwa.
不然有可能危险。
Kwa hiyo hapa lazima tumtafute popote alipo, tufanye haraka.
我们还是要去。为什么冲英英偏偏
Askari akamuuliza, na maana kwamba wewe ni mtu gani kwa huyu binti mpaka anakutumia boksi?
什么关系？
些
Bwana mdogo akawa anakumbuka siku moja binti anaambia, kwa hiyo ina maana unathubutu kunichezea mchezo?
都不准赢我，
Anasema kuanzia sasa hivi ni kuahidi hauwezi ukashinda kwa mchezo wote ambao utanichezea.
我答应你，都不赢你。
Na kuahidi na mimi pia sitoshinda kwa jambo lolote lile. Sasa hivi nitakuwa nawe bega kwa bega. Sikio binti alikuwa amekaa peke yake, kuna kitu kilikuwa kimemkera. Anamuita Yin.
你怎么了？
Kwani shida nini?
这个大骗子，
Anasema wewe ni mwongo mkubwa sana.
我真的不知道为什么。
Ni kitu gani ambacho unasema mbona mimi sijui?
说
Hebu niambie. Anambia.
这份调研报告，
Anasema mimi shida yangu mimi nilikuwa nafanya tu research kuhusiana na ripoti ambayo tulipewa.
乱讲的，
Research gani ambayo ulikuwa unafanya?
好义气，
Na kama ripoti hiyo research kwa nini hatukuwa tunafanya wote pamoja?
怎么不敢？
Ulithubutuje mimi kuniacha? Anamwambia mimi siwezi nikathubutu kukuacha wewe. Na hakuna mchezo wote ambao mimi nathubutu naweza nikakuchezea wewe. Kwa sababu tulipanga kila kitu tutafanya kwa pamoja.
你闭着眼睛这样的可以，
Anasema sasa mbona ulifunga macho yako?
我在这
Ina maana kwamba wewe si ubaki tu kupata grade A kwenye masomo yako, ili mimi niendelee kuigiza ili nikose kabisa, sio?
小心吗？
Sawa.
那无所谓。
Mimi nilikuwa nategemea macho yako kwa kila kitu. Kumbe mwenzangu uko hivyo. Haya, binti akawa anakimbia, hatujui anaenda wapi. Anasema yule mimi alikuwa ni kama mwanadarasa mwenzangu.
不给别人活，
Sasa tunakuja nyumbani kwa binti, kwa mama yake.
一半靠我妈，她公主来养，
Hapa leo walikuwa wanatengeneza vichapisho mbalimbali.
就是公主。舒总，打印。
Anasema madam, tayari nimeshamaliza kuprinti. Lakini mama inaonekana alikuwa anachanganyikiwa sana, alikuwa anazunguka tu.
你也别太着急了。
Anaambia madam, sio na wasiwasi.
什么呢？
Nilishawapigia polisi tayari, nimeshawapa taarifa.
去找的。
Na polisi wamesema watamtafuta popote pale alipo.
啊，过两天也许
Labda itakuwa ni hasira tu ndio maana alikimbia siku chache zilizopita.
去。
Akaambia kimya, unaongea upumbavu tu, ondoka hapa. Huyu ndo mamake na yule binti ambaye anamuita Yini ambaye amepotea siku tatu sasa haonekani. Askari amekuja mpaka nyumbani kwa kina Yi.
我但还是
Anamwambia tunaelewa sana Mrs. Chu jinsi gani unapitia mazingira magumu kipindi hiki.
这个，你们
Lakini hebu angalia kwanza ile boksi. Lakini bwana huyu binti baada ya kutazama ile boksi kuna jambo fulani hivi alikuwa analikumbuka.
字我也不知道里面
Anasema dada alituma ile box alinipatia mimi siku 3 zilizopita.
跟初茵茵什么关系？
Anasema lakini sasa kuna uhusiano gani kati ya Su Kongling pamoja na mtoto wako?
也很好。乳依
Anasema ni watu ambao wanasoma wote pamoja na ni watu ambao wanafanya vizuri sana.
啊，
这个包裹里头没有东西。
Akamwambia wewe, ina maana kwamba kwenye box kulikuwa hakuna kitu?
姐姐，我
Anasema ile box mimi nilipata kipindi liko, yani sikutazama huko ndani kulikuwa kuna nini. Wakasoma pale kuna SOS.
真的没看。
Labda tufikirie vizuri.
你跟我说过，最后一
Anasema nakumbuka maneno ambayo aliniambia huyu. Alisema kwamba kitendo cha kuondoka huyo binti, wewe mama sura yako ilikuwa sio nzuri. Akawa anamtazama sasa.
这个年纪的孩子很有可能因为跟父母的矛盾离家。
Anasema mtoto bila shaka itakuwa lazima tu kuna matatizo kati ya familia yenu nyinyi na ndio maana amekimbia. Anasema hakuna jambo lolote lile. Basi niseme kwamba hapa ndipo ambapo sisi tunakamilisha episodi safi kabisa ya kwanza ya picha bomba wanaita No Study in Love.
要借助，
Yaani ina maana kwamba hakuna kusoma kwenye mapenzi.
如果。
Twende sambamba katika episodi ya pili ndi mitamboni.
不行，这件事情绝对不。
像谁的眼睛？今夜的风吹得很轻，心情也很平静，听得见以前的声音。回忆就像夏天的风铃，被风轻拂画出的风景。你的眼睛眨呀眨，让我最动心。那时我们笑得多开心。感谢命运，我们曾那么靠近，曾在彼此的心里留下那么多的痕迹。也感谢你多少第一次一起经历，感谢你纵容我和我的任性。满天的星星都是你的眼睛，微笑着倾听，望着我却不靠近。再没可能把过去唤醒，所以我只能在心里想